Nianze kwanza kwa kumshukuru na kumpongeza Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa hotuba yake ya ufunguzi hapa. Nafikiri imetuchorea dira nzuri sana ya namna ya kwenda. Na mimi vile vile niungane na wengine waliosema kwamba tunampongeza kwa sababu aliahidi siku ya kikao cha baraza la vyama pale kwamba shughuli hii tunayoifanya leo hapa ingefanyika, na leo tunashukuru imefanyika, na yeye amekuja kuipa baraka kwa kuja kutufungulia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nadhani tutafute kwa nini kila wakati ni kana kwamba tunakuwa tunafikiana, baadaye tunafarakana, tunafikiana, tunafarakana. Ukishakuwa na ndoa namna hiyo, baadaye ni hatari sana. Kwa hiyo mimi nafikiri tutafute mwarobaini wa kwa nini faraka, mwafikiano. Pengine labda tufanye hiyo reform ya tume ya uchaguzi, kwa sababu ukweli wakati mwingine hatutaki kusema ukweli na tunapenda kufurahishana. Ukweli ni kwamba faraka zinatokeaga kipindi cha uchaguzi.
Tunakosea wapi, Mheshimiwa Rais? Wanasema kwenye siasa, a political will might be a very significant than anything else. Dhamira hiyo tunaweza tukaiona kwako kama ambavyo wengine wanaiona. Nasikitika kusema, Mheshimiwa Rais, unaweza ukamaliza muda wako, iwe miaka 5, iwe miaka 10, usipokuwa tayari kuchora mstari, utaondoka na dhamira yako, utaiacha Zanzibar katika hali ile ile au pengine mbaya zaidi ya ile ambayo ulioikuta. Ninaamini una uwezo wa kuuchora huo mstari.